Kijana wa miaka 19 mwenye matamanio makubwa na ndoto kubwa za kimaisha ambaye sasa ameingia katika sekta ya muziki kama sehemu ya kufuta tafsiri mbaya ya jina lake la mtaani kutokana na kutokuwa na makazi maalumu ya kuishi. Makazi yao ni Mokili na Poche, kituo kidogo cha kitamaduni katika wilaya na tabaka la wafanyakazi ya Bandalungwa ambayo kinashikilia njia adimu ya kuokoa watoto wa mitaani na vijana wa Kinshasa ambao hawana makazi. Idadi ya watu waliotekelezwa inakadiriwa na vikundi vya misaada imetajwa kufikia zaidi ya 20,000. Wanajulikana kama Shege. Wengi wanasukumwa mtaani kwa sababu ya umasikini mbaya au kwa sababu familia zao zimeshawashutumu kwa uchawi.
Omoni na préféré na nga na ya a na ye.
Mimi mwenyewe niliamua kuja hapa badala ya kuzurura mitaani. Mtaani si mahala pazuri.
Naya koyekola mpona.
Ninakuja hapa kujifunza kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye na kwa manufaa yangu mwenyewe ili kesho nisiwe na jambazi au mwizi, lakini nikubalike katika jamii. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuwa mwanamuziki. Nikiwa na miaka 5 tayari nilikuwa nasikiliza nyimbo za Gaz Mawete, Fally Ipupa na zilinifurahisha. Zilinipa ujasiri wa kufanya kazi kwa bidii ili kuwa kama wao siku moja.
Maisha yao mara nyingi yanajaa vurugu, matumizi ya dawa za kulevya na ukahaba, pamoja na mashaka makubwa kutoka kwa jamii ya Wakongo. Lakini Mokili na Poche ambayo ilifunguliwa Novemba mwaka jana inalenga kuhamasisha vijana waliotekelezwa na wasio na makazi kuelekea shughuli za ubunifu kama vile kutengeneza mifuko ya plastiki iliyochafuliwa au kufanya muziki. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni mojawapo ya nchi masikini zaidi duniani licha ya kuwa na utajiri mkubwa wa madini. Takribani theluthi mbili ya idadi ya watu milioni 100 wanaishi chini ya dola 2.15 kwa siku kulingana na Benki ya Dunia. Studio mpya ya kurekodia iliyojengwa inahudumia wale wanaopenda muziki miongoni mwa vijana wanaotembelea Mokili na Poche. Biashara na marafiki zake ni wa kawaida. Kijana mwenye umri wa miaka 16 asiye na viatu anayejulikana kama Blood Bank aliandamana na wimbo huo kwa mdundo uliopigwa kwenye chupa ya plastiki iliyotupwa na kupitia midomo yake. Baadaye kijana huyo maarufu kama Biashara alieleza kuwa ndoto yake ilikuwa kufuata nyayo za wakali wa muziki wa Kongo kama vile Fally Ipupa, kuendesha gari zuri na kutembelea Marekani. Maisha ya mtaani ni magumu, alisema, akieleza jinsi baadhi ya vijana wasio na makao walivyokuwa wakimuunga mkono, lakini wengine walijaribu kumdhoofisha. Lakini hakuvunjika moyo.
Nadhani kati ya watoto wa mitaani tunaweza kutoa ushauri kuweza kubadilika kwenda katika kituo cha utamaduni cha Mokili na Poche kujifunza, lakini baadhi yetu tupo kwa ajili ya kuwakatisha tamaa wengine. Hawataki kujifunza, lakini nawaambia kwamba mnaharibu maisha yenyu kwa sababu hakuna babu mkorofi au bibi mzinzi. Inabidi muandae maisha yenyu ya baadaye mkiwa wadogo.
Kongo ina utamaduni mzuri wa muziki na baadhi ya makundi kama vile Staff Benda Bilili inayojumuisha watu wenye ulemavu yameinuka kutoka mitaa ya Kinshasa hadi kuwa maarufu kimataifa. Vijana kadhaa wa Mokili na Poche tayari wamerekodi album na mwanamuziki mtu mzima, ingawa hawakulipwa. Wanataka kuasi. Cedric Chimbalanga, mkurugenzi wa kampuni ya Mokili na Poche, alieleza jinsi vurugu na kukata tamaa kulivyotawala maisha ya vijana wanaoishi mtaani mjini Kinshasa.
Watoto huja na majeraha kwa sababu wanaishi mitaani na kwa hivyo kuna magenge ambayo huja kushambulia na maisha yao ni kila wakati kuna majeraha, kila mmoja akiwa na blade, kisu cha kujilinda nacho.
Katika ua nje ya studio ndogo ya kurekodia kituo cha kitamaduni, vijana kadhaa waliokuwa na miili iliyofunikwa na makao walipumzika kimya kwenye kivuli. Wachache walijua umri wao halisi, lakini walionekana kuanzia miaka 7 na 8 hivi hadi vijana waliokuwa katika balehe. Shimbalanga alisema muziki wanaotoa mara nyingi huwa wa kustaajabisha na kuwa wa fujo, lakini sio vurugu.
Parmi nos enfants,
Kati ya watoto wetu tuna wanamuziki kadhaa wale ambao bado wana talanta hii ya kisanii ambao wanajaribu kuelezea kidogo hali yao ya maisha mitaani kupitia muziki.
Kitu hicho kimeanza kuandaa albamu ya nyimbo ya rap kwa Kwa mujibu wa Shibalanga. Asia Gamba, Mwanzo TV.